Basi ninaomba ushirikiane nami wakati mtumishi ambaye Mungu amemwandaa anajiandaa, ushirikiane nami katika ujumbe huu uliopo kwa Isaya. Naomba nitumie tablet, nadhani ina wepesi zaidi wa kuyatafuta maandiko. Haleluya. Kwa habari hii ni habari ambayo inasema Mungu anapenda shukurani. Ni ujumbe unaosema Mungu anapenda nini? Shukurani. Haleluya. Mungu anapenda shukurani. Mungu anapenda shukurani kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyefanya vyote. Hata ukasema kwamba umefanya kwa nguvu zako, unajidanganya. Kila unachokiona duniani ni Mungu amefanya. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ana kila sababu ya kuhitaji shukurani kutoka kwetu. Kwa sababu kila unachokiona, yani haijalishi mambo ni magumu kiasi gani kwako, haijalishi mambo yako yameharibika kiasi gani, haijalishi umepoteza mali nyingi kiasi gani, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu na yeye ndiye anayestahili kushukuriwa. Amen. Kwa hiyo Mungu anapenda shukurani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye muumba wa vyote. Yeye ndiye muumba wa vyote. Tuangalie katika Isaya 12 ule mstari wa 4. Katika Isaya 12 ule mstari wa 4 kuna neno pale zuri. 12 mstari wa 4. Haleluya. Anasema hivi, lile neno ni refu kidogo. Ukianza mstari ule wa kwanza linaleta sifa nzuri sana. Anasema, nianze tu mstari wa kwanza. Anasema, na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeuka mbali, nawe unanifariji moyo. Haleluya. Yaani Mungu ni Mungu ambaye mimi na wewe tumemkosea mengi tangu mwanzo wa mwaka mpaka sasa hivi. Ijapokuwa alitukasirikia, lakini ile hasira yake imegeuka, amegeuza hasira yake. Alafu badala yake anasema nawe unanifariji moyo. Mungu anatufariji moyo. Mstari wa pili anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumai, ama anasema nitatumaini wala sitaogopa. Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Haleluya. Amekuwa wokovu wangu huyu Mungu ambaye ni baba yetu tunayemuona mpaka leo. Ndio maana nimesema hata kama mengi yametokea kwenye maisha yako, mabaya yametokea, lakini bado Mungu atabaki kuwa Mungu ambaye anastahili kushukuriwa. Anasema na katika siku hiyo mtasema, mstari wa 3, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kuna visima vya wokovu, kuna kisima cha Yesu Kristo mahali hapa. Haleluya. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa au katika mataifa. Litajeni jina lake kuwa limetukuka. Litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mshukuruni Bwana, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Haleluya. Na siri hii aliijua mtu mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye kwa kiasi kikubwa cha Zaburi ndiye aliyeandika Zaburi kwa kiasi kikubwa. Sina ushahidi sana kama ni Zaburi yote, lakini Zaburi nyingine tunaonesha kwamba ni watu wengine waliandika. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi aligundua siri iliyopo katika kumshukuru Mungu. Amerudia mara nyingi sana neno hili, anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Amesema sana kwa habari ya mshukuruni Bwana.
Zaburi ya 105 mstari wa kwanza anasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Wewe na mimi ndio wenye kazi ya kumjulisha Bwana juu ya mataifa, ama kuwajulisha watu matendo ya Bwana, kwamba watu wajue matendo ya Bwana yalivyo mazuri, waujue uzuri wa Bwana kupitia vinywa vyetu sisi. Namaanisha hivi, kama kuna watu wanaanguka 100 kwa sababu ya njaa, wewe katikati yao waambie matendo ya Bwana. Kama kuna watu sasa hivi wanakuambia, yani mwaka huu nilipanga kujenga sijajenga, katikati yao wewe kawaambie hata hii pumzi unayopumua ni ya Bwana. Haleluya. Kama kuna mtu anakuambia, yani huu mwaka Bwana umeisha vibaya, mwambie hata hii pumzi ulionayo ni ya Mungu. Usiungane na watu katika kumshutumu Mungu. Haleluya. Usiungane na watu katika kumshutumu Mungu. Watu wengi sana wanasema, yani wewe acha tu, mwaka huu nimefanya sana kazi lakini sijaona matokeo. Ungana na watakatifu wanaosema katika yote wewe utabaki kuwa Bwana. Hata kama ilipita njaa kidogo, lakini ile kwamba tunaishi, wewe unabaki kuwa Bwana. Hata kama ilipita taabu kidogo, yalipita magonjwa, lakini katika haya yote tumekuona, maana hata sasa umeturuzuku uzima, umeturuzuku uhai, umetupa tumaini jingine. Ajuaye ni nani kwamba 2025 utanunua gari? Hakuna anayejua kwamba 2025 utajenga nyumba. Hakuna anayejua kwamba 2025 utamiliki mamilioni. Hakuna anayejua, anayejua ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ile kwamba 2024 inapita, wala hata usiwaze, isiwe sababu ya kumshutumu Mungu, bali nenda mbele za Mungu ukimshukuru na kuyatangaza matendo yake kwa mataifa. Waambie watu uzuri wa Mungu. Anasema katika Zaburi ya 106 mstari wa kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni kitu cha kawaida sana watu wanasema hivyo, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni zipi? Fadhili za Mungu hazipo kwenye vitu vidogo vidogo hivi. Mungu anaweza kuondoa vyote. Anaweza kuondoa vyote. Apime moyo wako, unamtegemea nani? Maanake akikubakizia moyo unapumua, unasukuma damu, amekupa vyote. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi sana waliweka wema wa Mungu kwenye vitu. Ndio maana wengi wakakimbia kimbia huku na kule. Wakisikia mtumishi anayesema pokea, pokea magari, wengine wanaunguruma kabisa, anasema unguruma kama gari, jiandae kuendesha gari, pokea. Wanakimbia huko, wanaona Mungu amehamia huko. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anazidi uwepo wa vitu. Mungu anazidi hesabu ya vitu. Amesema ulimwengu huu, yaani unajua dunia hii unayoiona na vitu vyote viujazavyo ulimwengu, Mungu anasema ni vya kwangu. Sasa ni kipi basi ambacho tutatumia kumpima yeye? Hakuna utakachotumia kumpima yeye. Nataka nikwambie kwamba tupo kwenye wakati ambao shukurani ni za maana zaidi kwa Mungu kuliko manunguniko. Yesu asifiwe. Shukurani ni za maana zaidi mbele za Mungu kuliko manunguniko. Kwa sababu katika ajali ambayo unaiona maishani mwa watu, sio ajali ya kugongwa na gari, ni ajali ya kujitenga na ufalme wa Mungu kwa sababu ya kutazama vitu. Hiyo ni ajali. Tena ni ajali mbaya. Ni ajali ambayo ungestahili kuwapa watu pole kuliko ajali ya kuanguka kwenye pikipiki, kwenye gari, kuvunjika mguu, kuliko hiyo. Kwa sababu ukimweka Mungu katika vitu, yeye ndiye aliyeviumba vyote. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Usiache kumshukuru Mungu. Hata ije nini, mshukuru Bwana. Hata yaje mambo magumu kiasi gani, mshukuru Bwana. Naomba nimalizie na Yeremia 33 mstari wa 10, ambao huu mstari hauanzii tu hapo. Yeremia 33 mstari ni usome tu wa 11. Utamu wa mstari huo ni mrefu sana, ukianzia mbali ni mrefu sana na unaleta utamu wake na ladha iliyo nzuri sana. Haleluya. Anasema nasi kwa habari nzuri katika huo mstari wa 10 anasema, Bwana asema hivi katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, Hapana wanadamu wala mnyama, naam, katika mji wa Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizoukiwa hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama. Wanadamu wanapenda kuangalia ukiwa ni utupu, ukiwa ni kuondokewa na vitu. Mara nyingi sana watu wanatazama mazingira alionayo. Anasema unaona, katika mji huu tulikuwa na biashara zimeyumba, tulikuwa na vitu vingi vimepotea. Anaanza kuangalia, anasema da, mazao yalikuwa yanastawi sana katika mji huu, katika mashamba haya tulikuwa tunavuna sana, sasa hivi hamna kitu. Anataka kusema kwamba Mungu hayupo hapo. Ule mstari wa 11 anasema itasikirikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe. Yaani itasikika tena sauti ya shangwe katika mji uliokuwa mtupu, katika miji iliyokuwa wazi, katika ile miji ambayo ulikuwa huoni mnyama, huoni watu, katika miji ambayo ilikuwa ni ukiwa, itasikika tena sauti ya furaha. Anasema hivi, na sauti ya shangwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi na sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Katika dunia tuliyopo, watu wengi kwa nini hawajai makanisani hivi? Ni vifungo. Haleluya. Ni vifungo. Nataka nikwambie leo hii, ukitaka kujua kwamba watu ni wengi, weka hapa tu, weka TV kubwa hapa, waambie naonesha mechi ya Simba na Yanga. Utashangaa watu walivyo wengi. Utajiuliza wametoka wapi kwenye mtaa huu ambao hakuna watu. Kwa sababu ya nini? Vifungo vile vimewaweka katika kuchagua vitu vya kuvikimbilia. Lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Ujumbe wangu, tumshukuru Mungu katika mambo yote, tujue kwamba yeye anabaki kuwa Baba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama nimechukua muda eh? Nisema tu ni salamu zangu kwenu. Baba, katika jina la